Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Kuomba, kusali, tukimwombea mwenzetu ili safari yake hii iwe na hatima nzuri. Mwenyezi Mungu ampokee.
Utukufu wako. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni. Anayekuja kwa jina la Bwana, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni.
Kuomba, kusali, tukimwombea mwenzetu ili safari yake hii iwe na hatima nzuri. Tunashuhudia uchamungu wake na heshima aliyokuwa nayo kwa watu wote, unyofu na unyenyekevu, kutojikweza. Hayo ni machache tunayoweza kusimulia. Tunakuomba e Mungu Baba Mwenyezi, ndugu yetu huyu apate mastahili ya maisha yake aliyokuwa nayo hapa mbinguni, awe pamoja na watakatifu wote. Tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu.
Fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa.
Hiki kijiji kinapishana na Kayenze ambao na mimi wazazi wangu wengine wamezaliwa hapa. Kwa hiyo tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maisha yake. Tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sadaka kubwa aliyotoa kwa ajili ya kuitunza familia yake, na leo amekamilisha. Injili inasema viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zimefanyaje? Zimewaka. Kaeni tayari. Tukae tayari. Tunafundishwa sisi Wakatoliki kukaa tayari katika kutenda mema. Tutendeane mema ndugu zangu. Wanasema maisha ya binadamu mwishoni ni familia yako. Yaani baada ya yote, zunguka kote, unakaa na familia yako katika dakika ya mwisho. Ni familia, hicho ndio kitu cha mwisho. Tuzilee na kuzitunza familia zetu.
Tunapojifunga mkanda ule na kujiandaa, tujiandae vizuri. Tusidanganywe na mali na madaraka na mambo mengineyo, tukatendeana ubaya na mambo mengineyo. Tusiyaruhusu. Tusiyaruhusu. Hata katika taifa letu mnaona sasa hivi kuna viashiria ambazo sio vizuri nchi sisi tuliokuwa tunasikitika sana tunapoona haya. Mnaona rais wetu anavyobezwa kwenye mitandao, tunasikitika sana. Anapobezwa kiongozi wa nchi tunabezwa wote. Ni masikitiko ya Watanzania wote kabisa. Tusiruhusu mambo haya, haipaswi. Tulinde nchi yetu, tulinde umoja wetu, tulinde amani yetu. Nchi imetengenezwa kwa gharama kubwa. Tuitunze nchi ya Tanzania kwa ajili ya vizazi. Nyinyi wenye dhamana ya nchi, msiruhusu mipasuko na vitu vinginevyo viongozi. Nchi ikae vizuri, na ndio sala viongozi wa dini wote, nchi itulie. Tumwombee rais, ndio namba moja katika maamuzi yake, awe na hekima, awe na utulivu, hasa katika kipindi hiki ambacho tunapita ni kigumu sana. Tupite salama, tufike salama wote, tuifikishe Tanzania ambapo Mwenyezi Mungu anapenda. Na mwisho kabisa, somo la pili linatukumbusha ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo. Hakuna mtu atakayetutenga na upendo wa Mungu. Hakuna aidha njaa wala chochote, hakuna atakayetutenga na upendo wa Mungu. Tuendelee, tusitengwe na upendo wa Mungu na kitu chochote. Tuendelee kushikamana. Narudia tena kuiombea familia hii umoja. Sasa imeanguka ngenge, Wasukuma wanasema ngenge. Nyumba za Kisukuma ukienda kwa za Msonge, ile katikati kuna mti mkubwa. Ukianguka mti mkubwa, maana yake familia inatikisika, nyumba lazima itikisike. Niwaombe John na ndugu zako, mdumishe umoja na mshikamano. Mumtunze mama. Hakuna hazina kubwa mnaopewa kama mama mliye naye. Mzee amepumzika, lakini mama yupo. Mtumieni vizuri. Sisi tuliofiwa wazazi wote tunafahamu namna ya kupoteza wazazi. Ukipoteza wazazi, kazi ni ngumu sana. Wazazi wanapokuwa hai tuwathamini na kuwatunza na kuwalea na kuwaheshimu, kwa sababu wazazi wetu ndio tunu, ndio nguvu, ndio maisha yetu. Na ikiwezekana, John, wanasema kabla Isaka kufariki aliwaita watoto wake Yakobo na Esau, akawaambia naomba wanangu, akamwambia Esau, naenda ukachunge huko wanyama huko, alafu niletee nile nikubariki.
Wa umma kama mtunza nyaraka katika idara ya nyaraka za taifa. Alipanda ngazi mbalimbali za utumishi katika ofisi hiyo hadi kufikia kuwa mkurugenzi wa nyaraka za taifa, cheo alichodumu nacho hadi alipostaafu mwaka 1995. Mnamo tarehe 10 Mei mwaka 1969, Mzee Mongella alifunga pingu za maisha na mrembo wake anayejulikana kama Gertrude Mugwe Makanza, yuko pale, na kujaliwa kupata watoto watatu, yani madume matatu ya nguvu. Wa kwanza John Mongella yule pale, naomba usimame wakutambue. Wa pili ni mimi hapa naitwa Patrick Mongella, na watatu ni Emmanuel Mongella, ambao tulibahatika kuwa mahandsome kama mzee wetu mnavyomuona. Mpaka kufikia tamati ya maisha yake, mzee Mongella ameacha wajukuu 12. Ndoa yao ilikuwa ni mfano wa upendo thabiti, uvumilivu na umoja vilivyokuwa nguzo katika kujenga msingi imara wa familia yetu. Tunaahidi kudumisha urithi huu, tukiendeleza maadili na mafundisho mema yalikuwa msingi wa familia yetu. Hakika mchango wake katika maisha yetu haupimiki kwa idadi ya watoto na wajukuu alioacha, bali kwa upendo na mwongozo aliotuachia. Kiimani, mzee wetu alithibitisha imani yake kwa Mungu akiwa muumini wa Kanisa Katoliki, ambapo alipata ubatizo tarehe 14 Aprili mwaka 1940 katika parokia ya Busanda. Pia alipata sakramenti za komunio ya kwanza na kipaimara. Aidha, kama nilivyosema awali, tarehe 10 Mei alipata sakramenti ya ndoa. Mzee wetu alidumu katika imani na tarehe 31 mwezi wa 5 alipata sakramenti ya mpako wa mwisho au mpako mtakatifu. Sakramenti hii hutolewa kwa waumini wagonjwa ikiwa ni ishara ya kujikabidhi mikononi kwa Mwenyezi Mungu. Mchango wake katika imani utakumbukwa akiwa mmoja wa waanzilishi wa kikundi cha kusali Rozari Takatifu katika shule ya msingi Makongo Juu. Kikundi hiki kiliimarika kwa idadi ya waumini hadi kuwa kigango na hatimaye inayojulikana kama parokia ya Makongo Juu sasa hivi. Vile vile alikuwa ni mwanachama wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, mwanachama cha Mtakatifu Yosefu, mwanachama wa chama cha wazee wastaafu wa Katoliki, mwanachama wa UWAKA. Kupitia wanachama wake alipata fursa ya kuhudumu kwa nyadhifa mbalimbali katika vyama hivyo vya kiroho. Kuugua na kufa. Mzee Silvin Mongela amekuwa akisumbuliwa na matatizo ya moyo na amekuwa akipata matibabu katika hospitali hapa nchini na nje ya nchi. Siku ya Ijumaa tarehe 16 Mei mwaka huu wa 2025 aliugua na kupoteza fahamu. Akapelekwa hospitali ya taifa Muhimbili ambapo aligundua kuwa damu imevujia kichwani, ambapo alifanyiwa upasuaji wa kichwa siku hiyo hiyo. Aliendelea vyema mpaka siku ya Jumamosi tarehe 31 Mei mwaka 2025 ambapo hali yake ilibadilika ghafla. Madaktari walifanya juhudi za kuokoa maisha yake, lakini akatwaliwa majira ya saa 12 jioni siku hiyo hiyo na kuhitimisha maisha yake. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Ni moja ya familia za mfano kwa unyofu wao. Hatujasikia kitu cha ajabu kutoka kwenye familia hii. Bila shaka na wao maisha walionayo na unyofu walionao sio sababu ya kuwafanya wao wajivune, kama tulivyoelezwa katika maandiko matakatifu. Kweli yote haya yanapita. Ni Mungu mwenyewe ambaye tunapasa kumwachia yote. Sisi ni mali yake, tukiwa hai au hata tukiwa tumekufa, sisi ni mali yake Mwenyezi Mungu. Hivyo basi tunawaombea. Mmejaliwa kuwa na familia ya namna hii, ni hekima ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia. Jiambukizeni hekima hii kwa wengine pia, ili hatimaye tuweze kuwa na familia nzuri, nyofu, nyenyekevu na familia za wachamungu. Tukiwa nazo za kutosha, taifa letu hili litakuwa ni taifa la mfano la kuheshimika, lakini litakuwa ni taifa ambalo litaishi daima katika amani ambayo tumekuwa nayo tangu tupate uhuru. Ambukizeni tabia hii ili sisi sote, viongozi wa serikali, viongozi wa dini na hata wananchi wote, hatimaye tuwe kweli watu tunayoipenda nchi yetu. Ametuacha mzee huyu ambaye alikuwa ni mfano wa sala, mfano wa unyofu na unyenyekevu. Sisi tuliobaki, ndugu zangu, tunamwombea huyu mzee wetu apumzike mahali pema mbinguni. Lakini hatuachi kuiombea familia.
Sifa nyingi zimetajwa juu ya ndugu yetu, baba yetu, babu yetu aliyelala hapo, na mimi nikawa na tafakari katika sifa zilizotajwa ni ipi mimi naweza kuwa hata naikaribia. Nikajiambia bado sana. Sasa katika kujiambia bado sana, nimemsikiliza sana kwa makini Baba Paroko akaeleza kwa nini hata mimi ninavyosema bado sana ni kwamba sina utayari, pamoja na kwamba kule wote ametuambia hatujui, ndio maana tuna hofu. Lakini leo nimetiwa moyo sana. Kumbe hofu sio ya kwangu peke yangu, ni ya wengi. Na kwa kuwa ni ya wengi, pamoja na kwamba kiacha kwenye misa kama hivi kule nje huwa tunasema kifo cha wengi harusi, lakini hiki hakina wengi, kila mmoja anaenda peke yake pale kwenye kutoa nini hesabu ya uliishije maisha yako hapa duniani. Lakini leo nimejifunza mambo mengi, mojawapo kuwa mnyenyekevu, kwa sababu yote yale ya duniani hapa, pamoja na kwamba tunaambiwa kila siku yanapita, lakini leo ujumbe umekuja tofauti kidogo. Wote tunapaswa kunyenyekea, kwa sababu hakuna lolote ambalo mwanadamu analo la maana isipokuwa kumcha Mungu na kuwa na utayari wakati wa kwenda kukutana naye.
Ndugu wanafamilia ya Mongella na ndugu waombolezaji, mapadri wetu, labda kwa kifupi sana niseme la kwanza, naomba mpokee salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Amekuwa pamoja na familia katika kipindi chote cha msiba. Anatambua uzito, heshima na kazi kubwa ambayo marehemu baba yetu Silvanus Mongella amefanya kwa nchi yetu. Ameshiriki kikamilifu. Barua yake ya rambirambi niliiwasilisha, lakini pia aliongea kwa simu na naibu katibu mkuu John Mongella kumtia moyo na kumpa salamu za familia. Na leo amenituma rasmi nimwakilishe kusema kwa niaba yake kwamba chama na serikali vitaendelea kuenzi mchango wa mzee wetu. Kwa wasiofahamu, Mama Mongella alikuwa kinara wa mabadiliko ya haki ya wanawake, sio Tanzania na Afrika tu, lakini pia duniani. Na sisi nikiwemo mimi ambaye natambua, naona na nashabikia nafasi za wanawake katika uongozi na utumishi wa nchi, na uona mchango wa mzee Mongella wazi wazi. Ni wazi kwamba mama yetu Mama Gertrude Mongella asingeweza kusimama kidete kutetea haki na nafasi ya mwanamke katika jamii na katika dunia kama mzee Mongella angekuwa mpinzani wa jambo hili. Kwa hiyo kwangu mimi mzee Mongella ni kinara wa mabadiliko ya haki za wanawake duniani. Ametoka mbele yetu hapa Mheshimiwa Spika. Yeye ni kielelezo cha mafanikio ambayo wanawake wamepata katika kuaminiwa na taifa. Lakini vile vile wamepita maspika wengine akiwemo Mama Anne Semamba Makinda ambao nao ni matokeo ya Beijing. Lakini pia rais wetu Samia Suluhu Hassan ni matokeo ya Beijing. Leo hakuna mtu ana hofu ya nafasi ya wanawake. Nimeangalia mpaka chaguzi za vyuo vikuu kila mahala, kama sio rais wa chuo kikuu, serikali ya wanafunzi, kama sio mwanamke basi anakuwa makamu mwanamke. Tafsiri yake ni kwamba dunia na Tanzania imeweza kutambua nafasi ya wanawake, kwa maana kwamba wachache waliofanikiwa kupata baada ya jitihada kubwa walifanikiwa kuuaminisha umma kwamba wanawake wanaweza. Kwa sisi tunaojua nafasi ya mwanamke, tunaojua uwezo wa wanawake, Na tunaojua utumishi wa wanawake, kwetu sisi Mzee Mongela ni shujaa wa kipekee. Nataka niwaambieni, na hili nadhani wote tutakubaliana, katika malezi ya jamii, katika kujali, kutoa huduma na kutumikia watu, wanawake wanaongoza.
Niuliza kama mzee Mongela, mzee Silvin Bengwe Mongela ni mzee wa mfano, ni familia ambayo kama tulivyosikia mahubiri na waombolezaji na pia hata maaskofu walivyomsifu, ni mzee wa watu, na pia familia yake yote imekuwa ni watu ambao wanatumikia Mungu, ni watu ambao wametumikia serikali, wametumikia chama. Ni familia ambayo ukiangalia hapa sifa walizotoa kwa kweli ni sifa za kipekee. Mimi ningeshauri familia nyingi zingeiga mfano wa Mama Gertrude Mongela ambaye amekuwa ni mpambanaji kwa haki za wanawake duniani. Na walivyosema wote waliotoa rambirambi, waliotoa salamu za pole, ni kwamba Mama Mongela amefanikiwa kuwa mpiganaji kwa haki ya wanawake ni kwa sababu mzee Mongela alikuwa anamsupport. So mimi naomba kila familia iige mfano wa mzee Mongela alivyotunza familia yake, kwamba hata askofu anasema ni mzee ambaye hana doa, ni mzee ambaye ameshiriki Kikristo vizuri kabisa, ametunza familia yake, mke wake na watoto watatu na wajukuu anazo.
Msiba huu wa mzee wetu Mzee Mongela umetufundisha pakubwa jinsi gani ya kuishi na jamii, na kama mlivyosikia mahubiri ya padri kwamba tupendane, tuendelee kuwa na mshikamano, na mzee ameonyesha ni jinsi gani ambavyo alikuwa anailea familia yake. Familia imekuwa ya maadili na unyenyekevu mkubwa, na ndio maana unaona umati mkubwa namna hii, kwa sababu ni familia ambayo imeishi na jamii vizuri, wana Mwanza na Watanzania.
Afuatiwe na Mheshimiwa Spika Daktari Tulia Ackson. Wafuatiwe mawaziri wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Simbachawene. Viongozi wengine tumesikia kutoka Zanzibar, karibuni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, karibuni. Na wakuu wa mikoa mingine, wawakilishi, tafadhali karibuni. Waheshimiwa wabunge wetu, waheshimiwa wakuu wa mikoa, karibuni kwa uwakilishi.
Wajukuu kwa umoja wenu.
Bado mashada yapo, tutaendelea baadaye, lakini ni kwa maelekezo pia ya viongozi wa ibada ambao wangependa pia.
Baada yao tutamuomba Naibu Katibu Mkuu Zanzibar Dr. D. Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa wakiongozwa